Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza C++ programming language, na video hii ya leo tutaingia kwa upande wa operators. Je, operators ni nini na kuna aina ngapi za operators katika programming language hii ya C++ na zipi ambazo leo tutaziangalia? Basi angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili kuweza kupata majibu ya maswali hayo. So operators ni nini? Kwanza tunatakiwa tufahamu japo kidogo. Operators ni just ni symbol zinazotumika kuweza kufanya operations mbalimbali kutokana na variables na values zetu katika program zetu. Ni building blocks zenye kukuwezesha wewe kufanya manipulation mbalimbali ya data. So katika C++ programming language tupo na takriban aina saba za operators. Aina ya kwanza tunaita kama ni arithmetics operators. Tutaenda kuangalia ni aina gani za operators: relational ama comparison operators, logical operators, assignment operators, increment or decrement operators, conditional operator and the bitwise operators, ambayo hii ipo more advanced. So leo katika video hii tutakwenda kuangalia kiundani kuhusiana na aina mbili hizi za operators, arithmetics operators na relational ama tunaita comparison operators. So nadhani tumeshafahamu nini maana operators, na moja kwa moja tuingie katika aina ya kwanza ya arithmetics operators. Hizi ni operators za aina gani? Arithmetics operators zinatumika kuweza kuperform, kufanya calculation mbalimbali, mahesabu tofauti tofauti katika program zetu. Basi tutakuwa tukitumia operators hizi za arithmetics. Na tunapoongelea masuala ya multiplication ama calculation, tunaongelea masuala ya addition, subtraction, multiplication, divisions and the operators ya module remainder. So moja kwa moja tuoneshane namna gani sasa tutakavyoweza kutumia operators hizi ama ni operators zipi ambazo naziongelea hapa. So tuanze kwa kudeclare variable katika programu yetu, ambazo variable hizo tutakwenda kuzitumia katika kuoneshana mifano ya hizi operators za arithmetic zinavyoweza kufanya kazi. So tuanze kwa kudeclare int x, tuwe na variable mbili. So int x ambayo itakuwa ni sawasawa na tujalie namba yoyote tu, let's say 10, lakini baadaye tutakuwa na variable nyingine int y ambayo ni sawasawa let's say namba 3. Variable hizi mbili nimezideclare na ku assign value kabisa kwa ajili ya kuzitumia kuoneshana hizo arithmetics operators zinavyokuwa. Miongoni mwa operators ambazo zipo katika grupu hili la arithmetics ni addition, lakini pia tupo na subtraction na vile vile tupo na multiplication ambayo tunatumia hii alama ya nyota asterisk, lakini pia tupo na divisions, sio division tu, pia tupo na modulus ambayo tunatumia hii alama ya percentage. So hizi zote tutakuwa tukizitumia katika kufanya calculation mbalimbali. Kuna ya jumlisha, ya kutoa, ya kuzidisha, ya kugawa na ya kupata remainder, na kila moja itakuwa inatumika kwa matumizi yake. So tuangalie kwa kuprint out hizi arithmetic operators mbalimbali jinsi zinavyofanya kazi kwa kupitia variable hizi mbili. So mimi nitatengeneza cout kwa ajili ya kuprint out and then nitaweka tu just a message kuonesha tu hii operators hii ni ya addition ambayo imetumika hapa, ambayo ni x ukijumlisha na y. Okay, alafu jibu ambalo litapatikana tutatoa huku nje, tutaweka sasa hapa x ukijumlisha na y. Hapa tumetumia arithmetic operators ya addition ambayo ni hii unayoiona. Kwa hiyo jawabu litakalopatikana hapa ni kuchukuliwa x ambayo ni 10 na y ambayo ni 3 na kujumlishwa na kupatikana jawabu. So hapa nita end line. So simple kama hivi, print out yangu na nitaicopy ili kuweza kufanya muda usio mkubwa sana katika hii video ya leo. Nitapaste kama hivi na humu nitabadilisha hii addition, hii itakuwa ni subtraction. So subtraction simple, ambayo hapa itachukua operators ya minus, lakini Hii itakuwa ni multiplications, okay? So ambayo hii itachukua alama ya zidisha ambayo ni asterisk, hii nyota. Lakini pia tupo na division ambayo hii itachukua operators hii ya kugawa, na hii ya mwisho ni modulus ambayo itachukua alama ya percentage. Okay, simple kama hivi. So na huku itatubidi tubadilishe kwa sababu hii ya kwanza ilikuwa ni addition ambayo tuliweka operators ya kujumlisha, lakini hii ni ya subtraction, kwa hiyo operators ya minus. Hii ni tunaita multiplication ambayo itachukua nyota, lakini hii ni division itachukua forward slash, lakini hii ni modulus itachukua percentage, ndio alama ya modulus ambayo inaenda kutupatia remainder of division. Baada ya kugaiwa x na y, remainder itakayobaki ndio ambayo itakuwa ni output ya hii operators ya modulus. So baada ya hapo tayari nadhani tumetengeneza simple program ya kuonesha arithmetic operators zote ambazo tutakuwa tunazitumia katika C programming language. So the way ambavyo hizi zinafanya kazi, kuna tofauti katika kitu kimoja. Wakati wa kufanya division hapa, unapogawa integer, yani operand zako mbili zikiwa integer zote, basi jibu ambalo litapatikana kama litakuwa katika hali ya decimal, ile decimal point, I mean ile fraction haitoweza kuzingatiwa. Lakini unapogawanya ikiwa operand moja ni floating point na nyingine ni integer, basi jawabu litaleta fractions. Naomba uzingatie kitu hicho. So hapa tukiweza kucompile na kurun programu yetu, tuangalie output ambayo tutaipata. Ya, nadhani umeweza kuona. Kwa hiyo hizi ndio arithmetics operators zetu. Kuna addition ambayo ni hii ya jumlisha, kwa hiyo imechukuliwa hapa 10 na 3. Kwa hiyo x jumlisha y, 10 jumlisha 3 ni 13, lakini subtraction imechukuliwa 10 toa 7 ikapatikana hiyo I mean imechukuliwa 10 toa 3 ikapatikana 7. Multiplication x times y 30, maana yake 10 mara 3, lakini division x gawa y ikapatikana 3. 10 ukigawa 3 unapata pale kama ni 3 point kadhaa, lakini nimekwambia pale ikiwa operand zote ni integer, basi zile fractional decimal number hazitaweza kuzingatiwa. Lakini modulus remainder 1, kwa sababu ukichukua 10 ukigawa na 3 inapatikana 3 point, inabaki baki na moja huwa inabaki, so na ndio maana ikawekwa hapa as a remainder. So hizi ndio arithmetics operators, na hizi nimekwambia zinatumika katika mathematical calculation kama hivi ambavyo umeona hapa. So hii ni aina moja ya operators katika C++ kama tulivyoona, lakini pia kuna hii aina nyingine ya rational ama comparison operators, nayo tutaiangalia katika video hii, na hizi nyingine tutaziangalia kila tukiendelea kujifunza mambo mbalimbali ndani ya programming language hii ya C++. So hii relational ama comparison operators tunaita hivyo, hutumika kuweza kulinganisha value na kutambua uhusiano kati ya hizo value. Let's say tupo na value mbili kama hii x na y, unahitaji kujua hii ndogo kuliko hii ama hii kubwa kuliko hii, yani unahitaji kujua je, hizi namba ni sawasawa ama ipi ndogo ipi kubwa. Basi unaweza kutumia hii relation operators ama tunaita comparison operators. So acha tuweze kufanya na hii simple tu. Mimi kitu ambacho nitakifanya, wacha niweze kufuta kwanza hapa, na hii operators hizi tunatumia sawasawa mbili. Hii tunaita equal to, lakini tupo na not equal to, na vile vile tupo na greater than, tupo na lesser than, tupo na greater than or equal to, na tupo na lesser than or equal to. Hizi ndio relational operators zinatumika kuweza kurelate baina ya value zako. Je, ni sawasawa hizo value zako ama ipi kubwa ipi ndogo, unatumia hizi. So tukianza Na ku print out, I mean cout, tuone tutengeneze kama kile ambacho tumekifanya katika arithmetics operators ili tuweze kuona jinsi zinavyofanya kazi. So hapa nitaweka message, nitaandika is equal to, okay, jiuliza is equal to, then baada ya hapo nje hapa nitaweka ndani ya mabano x ni sawasawa na y. Kumbuka ni sawasawa mbili. Ukiweka sawasawa moja hapo unafanya assignment operators, I mean una assign, lakini sawasawa mbili zinakuwa ni relational operators. So kumbuka hivyo. Kwa hiyo x ni sawasawa na y, ndo hii is equal to. Kwa hiyo x ni equal na y, then hapa to end line. Ili kufupisha muda, wacha niweze kucopy mstari huu na niweze kupaste hapa kama tulivyofanya hapo awali katika arithmetics operators. Then baada ya hapo, wacha nibadilishe humu ndani. Kwa hiyo hii ya kwanza ilikuwa is equal to, ya pili itakuwa is not equal kwa kutumia hii alama ya not equal. So hapa is x, okay, hapa tuweke is x equal to y, okay, na hapa tuweke is x not. Kumbuka not tumeweka hii exclamation mark ambayo inamaanisha not equal to y. Je, x sio sawa na y? Umeona, unatafuta ile comparison baina ya hizi value mbili ama variable mbili. So hapa tuweke x greater than is x greater than y, okay, then tuweke is x less than y. So na hapa tuendelee kwa kuweka is x is lesser than or equal to, okay, then pia tuwepo na is x greater than or equal to. Kwa hiyo hapa tubadilishe na humu, hii ya kwanza ipo sawa, is x equal to y. Ni kweli? Kama ni kweli tuambie true ama false. Okay, is x not equal to y? Okay, tuna question hapa na huku tumetumia hii exclamation mark na sawa sawa, then greater than tutatumia alama ya greater than, then hapa lesser than tutatumia alama ya lesser than kucheki, lakini hapa tutatumia alama ya greater than na sawa sawa. Okay, kwa sababu inaangalia je, x ni greater than or equal to y. Okay, na hii ya mwisho tutaweka is x lesser than or equal to y, simple kama hii. So tayari hapa nikicompile na kurun program yangu utaona output ambayo tunaipata. Okay, kama hakuna error yoyote tayari imekuja hapa na inaleta jibu la 1 and 0, manake true or false. Ikiwa ni 1 manake hapo ni true, hiyo statement imeleta jibu la kweli. Ikiwa ni false inakuwa ni 0. So na hapa ndio maana umeona. Kwa hiyo ya kwanza ile tumeweka is x equal to y, ambayo tumetumia double hizi equal kuweza kuwakilisha hiyo equal to. Kwa hiyo x ni 10, y ni 3. Je, x ni sawasawa na y ambayo 10 ni sawasawa na 3? Sio kweli, na ndio maana imeleta jibu la 0 ikimaanisha false. Lakini statement ya pili is x not equal to y. Kwa hiyo x je, sio sawa na y? 10 sio sawa na 3, ni kweli sio sawa. Kwa hiyo imeleta jibu la 1 ikimaanisha ni true. Is x greater than y? Je, x ni kubwa ya y? Ukiangalia hapa x ni 10 na y ni 3. Je, x ni kubwa ya y?
Okay, hapa nimeandika lesser than instead ya greater than. Huku maandishi nimeandika greater than, lakini sasa nimeweka lesser than. Nimechanganya hapa, kwa acha nirekebishe na ni run tena. So unaona sasa hivi tumepata 1 1 kwa sababu kweli kweli hii x ambayo imehifadhi value ya 10 ni kubwa ya 3. Lakini je, x ni lesser than y? Sio kweli, imeleta jibu la 0 kwa sababu x ni kubwa sio ndogo ya 3. Nadhani umeweza kuona jinsi gani hizi relational ama comparison operators zinavyoweza kufanya kazi. Na hizi siku zote output yake nimesema inakuwa katika hali mbili. Itakupa jibu la 1 ama jibu la 0. Ikikupa jibu la 1 manake hapo imeleta true, manake comparison uliyofanya inaleta jibu la kweli. Lakini ikileta jibu la 0 manake hapo ni false. Hakuna relation yoyote baina ya hizo value mbili, ama hiyo logic uliyotengeneza inaleta jibu la false. So hizi tutakuwa tukizitumia mara kwa mara katika sehemu mbalimbali. Nadhani umeshaweza kuziona na kujifunza hapa japo kidogo, na tukapozidi kuendelea kujifunza huko mbele utazidi kuzielewa vizuri. Una maswali yoyote, kama kuna sehemu hujanielewa, hujanifahamu, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, tukazidi kuweza kusaidiana. Sina la ziada katika video hii ya leo. Mimi na wewe tuishie hapa. Ningeomba like video hii, subscribe channel yetu ya YouTube kama ni mgeni, na ugonge alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya mwendelezo wa hiki ambacho tumekuwa tukijifunza siku baada ya siku. Asante sana.